Fedha inatafutwa lakini uzima hautafutwi. Fedha inaweza kununua kila kitu lakini haiwezi ikanunua uhai. Kwa hiyo tunapokuwa hai ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Alafu pia kwa waimbaji tusifanye huduma kama ni mashindano. Tufanye huduma kama ni huduma kweli. Unajua unaweza ukawa unavichukulia vitu poa kikawaida, lakini kumbe watu wanaowasikiliza wanawachukulia kiukubwa zaidi.
Kweli.
Kwa hiyo mwaka huu tutegemee sana sana kumshukuru Mungu. Ni mwaka wa kumshukuru Mungu kwamba Mungu tunashukuru kwa sababu sio rahisi. Ni wangapi tumezika huko nyuma, ni wangapi leo hii hawana miguu, wengine wamepata ajali wamepungukiwa viungo mwilini mwao, lakini mimi na wewe, hata hao waliopungukiwa hawajafa. Kuna ambao walikufa lakini wenyewe wakabaki. Kuna sababu kwa nini wako hai. Kwa hiyo ni mwaka wa kumshukuru sana Mungu. Naomba sana Mungu mwaka niendelee kunipa mafunuo ya kumshukuru yeye, kumshukuru yeye. Maana kwenye Biblia anasema ingieni malangoni mwangu kwa kushukuru. Kwa kitu cha kwanza kabisa ni kushukuru. Kwa hiyo tutegemee sana kumshukuru sana Mungu kwa Noeli Mgina, tutegemee sana kumshukuru Mungu mwaka huu.
Sawa sawa, ni fungu gani ambalo unalipenda sana kwenye Biblia?
Biblia mimi napenda vyote.
The best.
The best.
Yani
Sina the best. Kote yote mimi napenda. Yote mimi napenda. Biblia nzima naipenda.
Sawa sawa.
Ndio.
Unaweza kunitajia kifungu kimoja?
Ya, kimoja tu kitakutosha.
Hata zaidi kama mimi.
Okay. Tutaanza na Mwanzo 1 inazungumzia uumbaji.
Sawa sawa.
Mwanzo 1 ile ukisoma utasoma utakutana na uumbaji. Mwanzo 2 pale utakutana na uumbaji Mungu ana. Mwanzo 1 inazungumzia Mungu kuumba dunia. Mwanzo 2 inazungumzia Mungu kumuumba mwanadamu na kumpa pumzi.
Sawa sawa.
Mwanzo 3 inazungumzia uasi wa mwanadamu, mwanadamu kula tunda lile. Mwanzo 4 inazungumzia, mimi Mwanzo 3 yoyo inazungumzia mwanadamu kula tunda na kufanya uasi na kufukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Mwanzo 4 inazungumzia kizazi cha Ibrahimu, ambacho ni tunampata Kaini na Abili pale, ambapo Kaini akamua, I mean Abili akamua Kaini. Ya, afu Mwanzo 5 tunapata sasa kizazi cha Ibrahim tena, wale watoto walivyozaliana, tunapata wakina Enoki hapo. Afu Mwanzo 6 tunampata mtu mmoja anaitwa Noa, Nuhu au kwa Kiswahili.
Inatosha, inatosha.
Tunasema tunaweza tukasema Biblia nzima.
Hapo nimekubali. Basi nashukuru sana kwa muda wako kutembelea katika Mopossibletv hapa. Tunashukuru pia kwa kuintroduce pia nyimbo yako ya Asante. Jamani, kama hujaitizama nyimbo hii, nadhani ni wakati wako na ili mkaweze kuitazama na mkaweze kubarikiwa zaidi. Labda neno la mwisho kwa ajili ya kumaliza.
Neno langu la mwisho nipende kuwakaribisha kwenye